Sisi kama watoto tumekuja mbele zenu, tumeleta mstari mmoja wa faraja kutoka katika kitabu cha Mwanzo sura ya 19 mstari wa 26. Hapo tunamuona Lutu, yeye na watoto wake na mke wake wameruhusiwa kutoka Sodoma kwenda kuendelea katika maisha mengine, maana Sodoma ilikuwa ni nchi yenye dhambi nyingi na zilizowekwa katika nchi hiyo. Sasa tunamuona Lutu anaondoka na watoto wake na yeye na mke wake. Mke wake akaangalia nyuma na kufuata yale mambo ya nyuma, akayakumbuka ya nchi ya Sodoma ilivyokuwa nzuri, ilivyokuwa na uoto mzuri wa nyasi nzuri, vyakula. Akaenda akageuka nyuma. Hapo akageuka nyuma, akageuka kwa jiwe la chumvi. Ndugu yangu, nakupa huu uzuri sasa. Angalia, usigeuke nyuma, ili usije kuwa kama mke wa Lutu ambaye aligeuka kaja kawa jiwe la chumvi. Ni neno la faraja kutoka kama sisi watoto, usigeuke nyuma, angalia mbele, hata kama kuna vikwazo kulia kushoto, vikwazo vimekukwaza, maneno magumu kwa binadamu, maana binadamu nao mengi wanayofikiria, unaweza kuwa ulimi wao unaweza kukwaza, mengi yanaweza kuumiza wewe, yanaweza kuumiza mengi ya dunia, yanaweza kuumiza mambo mengi ya usiyoyajua. Mungu. Haya sasa tumepewa neno na Mungu wetu kuwa usigeuke nyuma, angalia mbele, fuata msalaba wa Mungu. Kama sisi neno kutoka watoto linakuja kutoka kwako. Nikushukuru. Amina.
Has an unchangeable promises. If we call him, he will respond. If we ask him, he will answer. If we're burdened with serious sins, if we go to him, he will unburden us. Don't give up in life. Jesus is still alive.
Ni Yesu tu mwenye ahadi za kweli zisizobadilika. Ni yeye aliyetuahidi kuwa tukimuita anaitika, tukimuomba anajibu, tukielemewa na mzigo tukienda kwake anatutua. Usife moyo maishani, Yesu yupo hai.
Ehe. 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 Shangilie Bwana kwa ajili yao. Haleluya. Pigie Bwana makofi. Asante sana watoto wazuri. Mungu awabariki sana, Mungu awatunze, awape hekima na maarifa. Mkue huku mkimjua Mungu, mkimshika huyo msimuache katika maisha yenu. Bwana awatunze. Pigie Bwana makofi. Haleluya, glory.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Biblia inasema mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata ajapokuwa mzee.
Ndio.
Kwa sababu watoto wadogo brain zao zinakuwa zina nafasi kubwa ya kudaka na kuhifadhi. Sasa ukiruhusu vibaya viingie, maana yake atakuwa na mambo mabaya. Ukiruhusu vizuri viingie, atakuwa na tabia njema. Kwa hiyo tuwaombee watoto wetu, lakini pia tuwalete wapi?
Amen.
Nyumbani mwa Bwana wajifunze.
Amen.
Haleluya. Pigie Bwana makofi tena. Shangilie tena Yesu. Haleluya.